Yeah, ni nani anawaogopesha sana kwenye kundi lenu katika watatu?
No, hakuna kusema kwamba huyu anatuogopesha sana, hapana, ila tunawaheshimu wote kwa ujumla. Hizi timu zote sisi tunaziheshimu. Niliwahi kufanya interview fulani, swali lako kama lako lilikuwa hivyo na nikajibu hivyo, akasema nyinyi Wydad hamuogopi nyinyi?
Oh, kama Wydad anatisha fulani hivi.
Tunawaheshimu. Ya, tunawaheshimu kwamba hii Wydad ni timu kubwa kuliko sisi kwa umri, timu kubwa kuliko sisi kwa mafanikio.
Kabisa.
Unafahamu eh? So lazima tuwape hiyo heshima yao. Wana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Afrika, ni miongoni mwa vigogo wa Afrika. So lazima tuwaheshimu sana, lakini sio kuwaogopa.
Kati ya kufika fainali ya CAF na kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwako ni kipi bora zaidi?
Sisi kama klabu ubingwa wa ligi kuu tushachukua. Tushachukua. So hakuna kipya sana kwenye hiyo. Kwa kama tukifika fainali ya CAF ni jambo kubwa zaidi. Hiyo jambo kubwa zaidi. Japo kufika fainali sio taji. Unafahamu? Unaweza kusema kwamba taji ni kitu kikubwa.
Yeah, unaweza ukafika ukacheza na usichukue taji. Ndio ninachokimaanisha.
Yani kufika fainali, yes, unasema na ulizungumzia kufika fainali sio kuwa bingwa, kufika fainali.
Yes, sio kuwa bingwa.
Anasema kufika fainali ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya. So nilikwambia hapa kabla kwamba tunataka tufanye bora kuliko tulifanya hapo kabla. So fainali hatujawahi kufika kabisa. Kwa hiyo tukisema kufika fainali ni kitu ambacho tumekifanya ambacho hatujawahi kufanya kabla. Lakini ubingwa tumeshakuwa mabingwa sisi. Kwa hiyo sio kama tukiwa mabingwa ndio kitu ambacho hatujawahi kufanya hapo kabla. Naweza kusema kama kwenye ligi sisi tupate alama nyingi kuliko tulizopata kabla. Kwa hata kwenye ligi kwa mfano wakati tumekuwa bingwa, tukipata alama nyingi kuliko zile ambazo tulipata wakati tumekuwa mabingwa na sasa hivi hatujakuwa mabingwa, si kwa tu ni mafanikio. Hata kama alama tumepata kwenye ligi hazijatupa ubingwa, lakini ni nyingi kuliko zile ambazo tulizipata tukiwa mabingwa, sisi kwa tunahesabia kama ni mafanikio. So hicho ndio ambacho tunakitaka sisi, kwamba tuonekane tunapiga hatua.